Asalamu alaikum. Kwa wale ndugu zetu wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Na ilikuwa ndio tulitaraji mpaka wakati wa sasa kutakuwa kumetangazwa matokeo ili tuweze kuzungumzia kwa uchache matokeo ya urais. Lakini sisi tukiwa watu wa Kenya Kwanza tuko na matumaini makubwa sana kwamba kwa uwezo wa Mungu na kwa hiari ya raia wa Jamhuri ya Kenya kwamba rais wa tano atakuwa William Samoei Ruto. Mimi nimefurahia sana kwamba ndugu yetu ama chairman wetu wa Electoral Commission aliweka kila kitu dhahiri. Kama uko pango yoyote Australia, uko Iceland, uko Canada, uko UK, uko wapi, server iko wazi. Na haya ni mambo na mageuzi ambayo yaliitishwa na wenyewe katika mgombea mkuu wa Azimio. Na haya ni mambo ambayo yalikaririwa. Lakini pia kuna mzee mmoja, nilimsikia padri mmoja akisema kuna stupidity na kuna foolishness. Stupidity yaweza uguzwa, foolishness is part ni character, sio? Sasa mtu kuamini kwamba ati kutatokea pressure, sijui baba apishwe the fifth, na kuna, I think some of those base of supporters are headed dangerously towards foolishness. Mimi naamini hakuna matokeo mengine yoyote yasipokuwa yale yako katika portal ya IEBC ambayo mwenyekiti alituambia hayawezi kubadilika. Ni kwamba hata kama ni kubadilishwa, they can note the problem and they can then go later on and note it katika Supreme Court. Na sisi tulitally, unajua hii mambo ya too much propaganda, sijui mara sensationalism, TB Mtialala, nyimbo na sijui enda nunua suti, sijui enda sijui it is. Mimi nikaposti moja peke yake Twitter, post moja peke yake, tukasema matokeo yetu ni 7.1 something something million, na huyu mzee atamaliza na hii na hii na hii, na mpaka sasa inaelekea hapo hapo. We are factual. Kama hamwezi hesabu digits, mtaweza ongoza nchi? Hamwezi hesabu form 46,000, ama mnataka kutuongoza? Just counting and tallying 46,000 forms. Mpaka ule mzee Meske Macharia na Gideon Moi akaja na hesabu yao. I'm very grateful. The media showed a sense of patriotism. Not Citizen, not an NTV, not KTN. Nobody has given any credits to those figures. The back rooms, hata za media houses hizi wanajua kama William Ruto is winning. It was a tight race. Watu wote wanashikana kupigana na sisi. Hapa mifisadi, drug dealers. Huko kwingine mijitotovu ambayo yaiba miaka yao yote. Mifamilia ambayo wakiteuka wateuka ardhi zetu na mali yetu, ambao wako uongozini. Wote waka conspire. Ziwe ni 1,000, ziwe ni milioni 1, ziwe ni 10,000, mradi it meets the constitutional threshold of 50 plus 1 vote, 25% in 24 counties, you are declared a presidential candidate winner. Na sisi sasa usituone tumetulia ati jiji wasema sijui Uhuru atafanya nini. Uhuru ana kitu kimoja tu cha kufanya, kwenda zake home, atulie. Sisi kama Kenya Kwanza, mimi naongelea kwa niaba ya Kenya Kwanza, and I know the spirit of the team, haitodhalilisha a former ex-president, watampatia heshima yake, lakini na yeye atoke kwa amani, asiwate kufanywa mambo abebwe hapa na ndege apelekwe mahamishoni ama apelekwe ICC ama apelekwe mahali pengine kwa ujinga mdogo kabisa ya watu ambao maisha yao hawakubali matokeo ya uchaguzi. Kwa hivyo mimi nawaomba, namuomba rais, mimi ni kijana mdogo pia, 47 years, I have a life ahead of me, I have a little daughter. DG is a young woman, younger than me. She has kids. Yeah, two lovely daughters, and everybody here. We will not allow anybody, not Raila Odinga, not Uhuru Kenyatta, not anyone, to jeopardize the future of our kids kwa ajili lazima waibe election. Na mwisho, mimi Unajua, mimi najua pia ile inayoendelea. The patriots in the disciplined forces, especially katika majeshi na katika idara ya ujasusi NIS. I am happy that you have been firm that you shall not shed blood of Kenyans when they have spoken simply on a vote. Kwamba hamutokubali the subversion of the popular will. Kwamba mumemwambia Uhuru his CNC constitutionally, he must obey the constitution and he must live constitutionally. That is the patriotism we are asking of everybody. Hata nyinyi ambao tutawashinda, hatuna uhasama na nyinyi. Mandate yetu kama serikali ya Kenya Kwanza, tutawahudumikia nyote kwa usawa, nyote bila ubaguzi, waliotupigia kura na ambaye hawakutupigia kura. Nyinyi mmelipata maflyover mingi zaidi, infrastructure nyingi zaidi Kisumu wakati wa wakina Uhuru Ruto kuliko wakati wa Raila akiwa prime minister. So we will make sure na sisi wengine tuko hapo kuhakikisha heshima ya katiba imelindwa na kila mtu heshima yake imelindwa na development itakuwa ya kila mtu. So hakuna mambo ya ati kutakuwa na, hakuna mtu awe na mchecheto ati kuna watu walikuwa wanajitia hofu ati Ruto sijui ni dikteta, sijui Ruto ni hivi, sijui Ruto atakwenda kando na katiba. Sisi hatuna wazimu. Ruto's first obligation, God willing, when this is declared president, will be to implement the constitution of Kenya, ambayo Uhuru Kenyatta has failed to implement. And Raila Odinga and Uhuru Kenyatta tried to rape through the BBI process. Kwa hivyo sisi tuko na imani kwamba uchaguzi umeisha salama salmin, kwamba tukubali matokeo. It will be sad day for Uhuru Kenyatta and his family kupoteza election kwao nyumbani, kupoteza election ya presidency, alafu tena ailete hasama katika nchi. It will be a sad day for his family. I can tell you without a doubt, he has lost enough. He should have just done the honorable thing kama kina Kibaki alivyofanya, akakaa kando, akawacha watu walumbane, akaondoka kwa amani. But now, even at the final day, ameweka nchi in anxiety ati atakubali matokeo ama hakubali. We are pleading with you, toka kwa amani so that this country can proceed and na kama nilivyosema, utaheshimiwa kama kiongozi wa nchi. Hakuna mtu atakudhulumu, hakuna mtu atakudhalilisha. La pili, nataka kuongelea ule uchaguzi wetu wa Mombasa uliomalizika, na naongelea kwa sababu tuko na uchaguzi mwingine tarehe 23, na katika kuangazia huo uchaguzi kuna mambo kadhaa nataka kuyasema. Kuna maafisa fulani wa IEBC walishirikiana kwa undani sana na wapinzani wetu katika kuhujumu the outcome of the election. Sisi twajua ile election ingekuwa huru hapa ndani ya Mombasa, na wale watu wa Panadol na kuiba poti hawakujihusisha kwa vile wanajaribu kujilinda wao na mali yao, William Ruto angeibuka mshindi katika Mombasa. Najua walihujumu kura zisizopungua 47,000 ama elfu ngapi, 53,000, kitu kama hivyo. Watu mpaka wanatembea wanaenda katika polling station. Kuna marafiki zangu hapa wameitwa kujaribu kupigwa, kupawa hongo na watu wa IEBC, idara ya polisi inaangalia. Watu ambao hawana umaarufu leo wameshinda. Itakuwaje? Sisi leo tuko na asilimia 42 ndani ya Mombasa, kando na asilimia 50 na kitu, 56. Alafu utuambie kwamba ati hilo imezaa mbunge mmoja na ma MCA watano ama wanne. Alafu wa MCA wetu wengi wameshindwa na kura 30, kura 86, kura 160. Ulihujumiwa demokrasia kwa ushirikiano ya baadhi ya maofficials wa IEBC na officials na hichi chama kingine. Sisi tunaiomba IEBC, wale wote waliosimamia kura ndani ya Likoni, wale wote waliosimamia kura ndani ya Nyali, na wale wote waliosimamia kura ndani ya Changamwe na hapa Mvita, Hatutaki kuwaona siku ya kura hii inayokuja. Na wakati ule ilikuwa mwatumia fursa ya kuhujumu hii kura mkifikiria Raila atashinda. Sisi hatuna shida. Sisi hatutaki tu muje kuihujumu hii kura ya pili. Hatuna kisasi na nyinyi, sisi tutatumia namna za kisheria. Tunataka tu msifikirie nyinyi werevu sana. Tumewamaki kwa majina, tumewamaki kwa sura. Na sasa wakati huu, ndugu yangu, haitokuwa mteremko kama ule wakati uliopita. Either utoke kwa hiari yako ama utolewe, lakini huwezi safari ukachukua kura yetu tarehe 23. La pili ni idara ya polisi na public administration. Mimi nimejaribu sana nisimuongelee huyu jamaa anaitwa John Otieno, huyu county commissioner. Manake niliona nikimuongelea itaonekana ni kama ethnic profiling, kwamba yeye huyu na twamuingilia kwa vile yeye ni mtu wa kutoka jamii ya Raila Odinga. Lakini you are the best case study hii nchi can have on electoral malpractice. Kwa vile sasa inaonekana serikali itakuwa itabadilika, lazima kuna mambo ambayo tuyachunguze so that we have a case study on electoral malpractice. Huyu jamaa alijihusisha kwa election akajisahau. Maskini Mohamed Ali apiga nduru kila siku juu yake na Elung'ata. Mimi najaribu kuwa ni ule mtu mzima, lakini vile John Otieno umefanya wewe, mimi naomba Matiang'i, kama katika last action zako kama Minister of Interior, ondoa huyu jamaa hapa kabla election ya 23rd. Tukiona yeye kwa namna yoyote anajaribu kuhujumu tena hii uchaguzi wa 23rd, hatuwezi kukubali. We are already contemplating administrative action. Tayari tuko na ushahidi juu yake, including recorded phone conversations na polisi. Ai, unahujumu security ya Mkenya mwingine. What is wrong with you? Ati wataka baba apite kwa vile unaona utakuwa nini, regional commissioner ama PS Interior? Hii wazimu ya ukabila lazima tuache katika hii nchi. Sasa baba hakupita, wewe sasa uko mashakani. Wafikiria sisi tutakubali? Na ni mimi nilikuwa sikuongelei kwa sababu hiyo tu, because me am a sensitive, perceptive Kenyan. Itaonekana huyu tunampiga vita kwa vile jina yake ni Otieno. Lakini wewe unatupiga vita sisi wengine kwa ajili jina yako ni Otieno. That's the problem. Wewe unatupiga sisi vita kwa ajili jina yako ni Otieno. Badala ya sisi wewe kutupiga sisi vita, wewe unatupiga sisi vita kwa ajili jina yako ni Otieno. Si sawa. Kwa hivyo sisi tunataka mwanzo ufanye kitu kile cha ubinadamu. You have a family kama sisi, uko na heshima kama sisi. We are asking you, step aside. Jitoe kwa hii siasa. The evidence of interference by a public administrator has never been overwhelming. Twakwambia jitoe, na twamuomba Matiang'i. Kwa vile vile mumeamua sasa mulinde uchaguzi, mulinde heshima ya Kenya. Sasa twawaomba muondoe John Otieno. Alafu vile vile tuambia polisi, idara ya polisi, especially ma OCS wa Nyali, huyu hapa mtu yani unakubali Mohamed Ali anafukuzwa hapa, anawekwa kwa ofisi yako the whole day. Huyu sijui OCPD, sijui ni OCS. Alafu nakuja wanatuuliza, kwani Mohamed Ali hana askari yake hana bunduki? Kwani wewe ulikuwa unataka kutupiga watu bunduki? Wewe badala ya kuweka usalama, wewe pia unafikiria utakuwa IG kwa ajili Raila atakuwa polisi, atakuwa sijui rais. Kwa hivyo wewe pia hatutaki kukuona hapo Nyali. Sisi we are being very serious. We are being very serious. Kama IG cares for this country, ma OCS wa huko Likoni, OCS mapolisi wa Mvita baadhi yao, na mapolisi wa hapa Nyali. Vipi a sitting MP anafurushwa, alafu ile familia ya kina Joho niliwaona mpaka ndugu zao wako nje ati wanamwongojea Mohamed Ali, na wewe badala ya kutumia hata kama ni vipaza machozi uwaondoe, ati wewe umeona ni sawa wao kuhakikisha kwamba ati wao wamemfukuza Mohamed Ali, wamemweka kama captive katika ofisi yako. Alafu unaona ni kitu cha kujifaharikia. Alafu sisi unatutolea time zetu, tunaenda Shalo, Samir Balu wameenda kuzuia ufisadi wa vote theft. Mnawashika wale wanazuia vote theft, mnawacha yule anaiba kura. Wapi yule IEBC PO, presiding officer ambaye anaiba kura? Tunataka tumuone ameshtakiwa on offenses of election offenses. Kwa hivyo huyo pia tunaangazia na ni huyo jina la, hao majina yao tunawajua, na tutaweka tayari tumefile an official complaint, criminal complaint against these people. Kwa hivyo nawaomba naomba wale ambao wanashughulika na usalama, John Otieno is a no no. John Otieno, yeye ni raia kama sisi, huwezi ukatuibia election yetu hii ya governor. Mimi pia nitapambana na wewe. Kama wewe ni county commissioner, mimi nataka kuwa governor. Tutalumana. Wewe uko na polisi, sisi tuko na raia. Ukituhatarisha na sisi tutajidefend. Wewe John Otieno, tusikuone hii county. Na nakwambia hata ukisikia tumemaliza hii election, tusikuone hii county. You cannot be a public officer uhatarishe usalama ya Wakenya, utayarishe usalama ya raia wa Kenya, na wale wagombea na ubotch elections. Haiwezekani. Hiyo haiwezekani. Niliacha Mohamed Ali aliongea, nikafikiria labda utaingia na akili. Ukuingia na akili, sisi tutabidi tukutie akili. Kwa hivyo sisi tunaomba huyu John Otieno asikue county, asikue katika administration wakati hii. La mwisho, wale polisi ambao tunataka wawe shuffled, sisi tunahakikisha kwamba hao polisi ambao tunataka kuwa shuffle, hiyo shuffling iwe. Na mimi nawaambia Wakenya, sisi tutalinda kura zetu wakati huu, lakini la muhimu pia tutajilinda. We will protect ourselves. Ndio naambia Kenya Kwanza family kutoka Kenya mzima. Nilisema juzi, let our troops move here. Tutakuja hapa kudefend hiyo kura. Kama polisi anashindwa na jukumu lake, ati Mohamed Ali anafukuzwa mpaka polisi yenu, na nyinyi badala ati mnamwacha ashikwe, ati akae ndani siku nzima, ati anahofia maisha yake. Nawaambia mimi kwa wakati huu with relative certainty, tutalinda kura zetu, tutajilinda sisi wenyewe. Either provide security for all, usawa kwa wote, utumishi kwa wote, ama sisi pia tutajilinda kwa sote.